Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni DIAMOND Platnumz. Bwana DIAMOND ametoa ngoma nyingine tena na Baba Levo, na katika hii track ambayo DIAMOND ameitoa na Baba Levo bwana inakwenda kwa jina la Amen. Hii Amen, Baba Levo alisha tease kwamba kuna ngoma amefanya na Platnumz na itatoka hivi karibuni, na kweli imetoka siku hii ya leo. Kama nilivyozungumza katika video iliyopita kwamba Baba Levo bwana amepata nafasi nzuri sana ya kufanya kolabo mara kwa mara na DIAMOND Platnumz, tofauti kabisa na wasanii wengine ambao wanalalamika mpaka leo hii kwamba hawajafanikiwa au hawajafanikisha swala zima la kufanya kolabo na DIAMOND Platnumz. Kwa mfano kama vile G Nako alidai kwamba kuna ngoma amefanya na DIAMOND na ni ngoma kali kweli kweli, lakini DIAMOND ameiweka kapuni mpaka leo hii haijatoka. Umeona bwana. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba this time around bwana, kuna hii issue ambayo imeanza kujitokeza sasa hivi ambayo inaonyesha kabisa kwamba sasa hivi sasa huyu Baba Levo ametoa tena track nyingine na DIAMOND Platnumz, na nahisi kwamba ni moja kati ya track ambazo zinaweza zikafanya vizuri sana. Umeona bwana, ngoma inakwenda kwa jina la Amen, na humu ndani bwana wamezungumza vitu vingi sana, lakini baada ya release ya video ndio imekuja kuleta mada imekuwa nzito kweli kweli. Umeona bwana, watu wengi sana wameanza kuijaji sana video ya DIAMOND Platnumz, na ukizingatia wakiunganisha na matukio ambayo yalitokea hivi karibuni kule Ruangwa, basi moja kwa moja wadau wanasema kwamba DIAMOND Platnumz ameamua awe anaonyesha kabisa ushetani au anaonyesha kama vile anajihusisha na mambo ya imani za Kifreemason kwa namna moja au nyingine, kutokana na rituals ambazo anakuwa ambazo anaziportray katika kazi zake za kimuziki, aidha stejini kama alivyofanya Ruangwa au katika hii video ambayo ameitoa na Baba Levo. Umeona bwana, yani kuna mambo fulani hivi ambayo ukiangalia inaonyesha kama vile ni mambo ya ibada za kishetani zimekuwa zikionyeshwa na DIAMOND Platnumz, ambapo hapa Bongo watu wanaichukulia moja kwa moja ni mambo ya Kifreemason. Kama unakumbuka vizuri kule Ruangwa, DIAMOND bwana alipanda stejini akiwa na majeneza. Majeneza jeneza ni mengi, Grim Reaper, bwana, vitu ambavyo kiukweli vilikuwa vinaonyesha kama vile ni ushetani fulani hivi, na of course na yeye nadhani atakuwa anafanya makusudi ili mradi tu apate nafasi ya kuzungumziwa, lakini ni kitu ambacho sasa hivi amekuwa kama vile anakirudia mara kwa mara, kwa sababu hata katika hii video ambayo imetoka hivi karibuni napo kuna sehemu wanaonyesha kama vile kuna mtu amelala kwenye meza, afu kuna watu wamejipaka rangi za blue wamemzunguka, alafu na yeye mwenyewe pia alikuwa anaimba huku akiwa amepindua macho juu, alafu kama vile ni mtu ambaye amepandisha majini au mashetani kwa namna moja au nyingine. So hivi ni vitu ambavyo watu huko mitandaoni wamevijaje kwamba DIAMOND amekuwa ameonyesha kama vile ibada za kumwabudu shetani wazi wazi. Umeona bwana. So hii ndo ngoma mpya kabisa ambayo imetoka inakwenda kwa jina la Amen ambayo amefanya na Baba Levo. Sasa watu wengi sana kiukweli wamekuja ku comment. Kwa mfano kuna comment ya mdau mmoja huku mitandaoni imetrend sana kutokana na vitu ambavyo amevizungumza. Yeye amevipinga au amepiga vita hivi vitendo ambavyo DIAMOND Platnumz anavionyesha huko mitandaoni. Kwa mfano hapa ameandika kwamba no no no, mimi ni shabiki yake huyu jamaa since day one, lakini anachokifanya sasa hivi ni kutuonyesha satanic rituals, satanic rituals. Akisema satanic rituals manake ni zile tabia za kumwabudu shetani. Umeona? Ndio hivyo vitu ambavyo DIAMOND anadaiwa kwamba anaviportray katika content zake mara kwa mara. Umeona bwana. Akaendelea kusema kwamba live kabisa bila chenga. No brother, no. It's okay from Mtwara kwenye ile crane. Amezungumzia kwamba show ya Mtwara ambayo aliifanya DIAMOND alivyoshuka kwenye crane ilikuwa iko poa sana. Umeona? Alafu akasema kwamba uliweka picha fulani hivi ya satanic symbol but show ya Ruangwa ndo ukamaliza kabisa. Umeona? Yaani kule Mtwara aliweka kuna picha ya kishetani aliiweka, lakini katika show ya Ruangwa ndo akamaliza kabisa baada ya kupanda stejini na majeneza. Umeona? Ndo ukamaliza kabisa. Hii video ndio kuendeleza kabisa ulipoishia. I say, najua kama wewe ni follower wa devil au satanic spirit imekuingia vizuri, huwezi kunielewa. Ameandika hivyo. Umeona bwana. So huyu jamaa amekuja kuandika hivyo, na kuna page zimeripoti kuhusiana na hiki kitu ambacho huyu jamaa ameandika. Kwa mfano, kuna page hapa amesema kwamba bwana, shabiki wa DIAMOND Platnumz anaonyesha kukerwa na video mpya ya Amen ambayo DIAMOND amefanya Baba Levo. Adai kwamba hakuna alichokifanya kwa sasa, hakuna anachokifanya kwa sasa hivi DIAMOND, bali ni kutuonyesha ushetani bila kuficha. Umeona bwana.
Haya, kuna page nyingine nayo pia wameposti the same thing, alafu wakaeleza hivyo hivyo kwamba shabiki wa muda mrefu sana wa DIAMOND Platnumz anasema kwamba kwa sasa hivi DIAMOND amekuwa akitangaza waziwazi alama za kishetani na sio ubunifu kama watu wanavyodhani. Umeona bwana? Haya. Page nyingine tena hii hapa wameposti the same thing pia kuhusiana na hiyo hiyo issue ya DIAMOND Platnumz. Wamesema kwamba bwana, shabiki wa DIAMOND anadai kwamba anachokifanya DIAMOND kwa sasa hivi ni kutuonyesha ushetani bila kuficha. Hii ndio video ya wimbo wake alioshirikiana na Baba Levo. Inaonekana wazi kabisa jamaa anamwabudu shetani wazi wazi. Haya, so hivyo ndio vitu ambavyo vime happen huko mitandaoni. Sasa ngoja nikuelezee hapa the way ambavyo watu wamekuja ku comment. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Big Jembe TZ amesema kwamba bwana, Afrika hawaamini kama ukifanya kazi kwa bidii unaweza ukawa tajiri, ila wanaamini kwamba uchawi ndio unaweza kukutajirisha. Haya, kwa mtu amesema kwamba bwana, Masoniki walivyo washenzi sasa, huenda Mondi kesha tembea kitambo, tunaishi na kopi yake, yani clone. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani shabiki hukujua toka zamani kuwa msanii wenu au msanii wenu anajihusisha na mambo ya kishetani? Bwana pole. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa BG Tembo amesema kwamba bwana, mwambie atafute hela, ushetani imani bwege wewe, makasiriko ya nini? Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, kwani shetani mwenyewe anasemaje? Usikute hawajuani kabisa. Umeona bwana. Kwa mtu mwingine anasema bwana, waache kumzushia huyu kijana. Hii ni nyimbo tu, hakuna kingine chochote cha ziada, nothing else. Haya, kwa mtu mwingine anasema bwana, Tundamani alichokifanya Simba Day kuingia na jeneza ni sawa, mbona hamkusema? Ila akifanya DIAMOND mnasema ni ushetani. Malumbano ya hoja huko mitandaoni sio poa. Wadau bwana wamecharuka. Haya, kuna mtu mwingine hapa, kuna mtu hapa anasema bwana, hiyo ni kweli kabisa, hizo ni mambo za kishetani, yani satanic worship. Okay, kwa mtu mwingine anasema bwana, honestly mimi huyu jamaa toka aanze kutangaza ushetani waziwazi hivi majuzi tu ni naogopa hata nyimbo zake, lazima uwe na roho ya Mungu kuangalia vimacho vyake. Haya, kwa mtu mwingine bwana, shule shule shule, vijana nendeni shule, kuna kitu mmekikosa. Haya, kwa mtu anaitwa Fina Yanga amesema kwamba bwana hana muda huu kijana atapotea. Ukianza kujifanya fanya kama vile unaigiza mambo ya kishetani kama Kanumba mara Michael Jackson, bwana litamkuta jambo zito huyu mtu. Haya, kwa mtu anasema bwana, huyu ni devil member, mziki haujui, ni nguvu tu ya kutengenezewa huko Freemason power. Haya, kwa mtu anasema bwana, kwa hiyo unasema kwamba kwa hiyo unambishia au muache. Okay, huyu amekuja kwa comment, ameweka comment ambayo kidogo naona inatuchanganya, lakini hiki ndio kitu ambacho kimehappen bwana. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie wewe unahisi kwamba kwa nini DIAMOND anafanya hivi vitu? Ni kweli anaabudu shetani au ni kiki au ni ubunifu tu? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.